من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'du, fa uhayyikum bi tahiyyati al-islam al-khalida. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yaqulu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, anasema Bwana Mtume Muhammad, rehma na amani zimwendee, isalu rahimakumullah, ulizeni Mwenyezi Mungu akurehemuni. Fa inna fi suali tujaru arba, hakika katika kuuliza maswala watu wa namna nne wanapata malipo. Asailu, muulizaji anapata thawabu. Walmujibu, na yule mwenye kutoa jawabu anapata thawabu. Walmustami', na msikilizaji ambaye hakuuliza akasikiliza naye anapata thawabu. Walmuhibbu lahum, na yule ambaye dharura imemfanya asiwepo katika ile majlis, lakini anapenda yale masuala, apenda tu kwamba angelikuwepo akasikia au angelikuwepo akauliza. Kwa hivyo kuna jumla tumesema tuiweke kwa mujibu wa rai za wazee wetu, Mwenyezi Mungu awahifadhi, kwamba tuiwache siku ya leo iwe ni maalumu kwa ajili ya masuala mbalimbali yale ambayo Allah mtukufu atatujalia kujua jawabu za wanachuoni katika masuala hayo tukunukulieni, na yale ambayo tutakuwa hatuyajui tutawaachia mashekhe hapa na wao watayatafutia majawabu kutoka kwa wanachuoni wetu. Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri. Swala la mwanzo limekuja, maswala yameletwa kwa lugha ya Kiarabu. Hunaka baadhi shabab taallamu wa atahum Allahu ilman ya'rifuna alhalala walharam walakinnahum ya'tuna alfawahisha mithlu zina wa qat'u alarham fama hukmu haula. Tarjama kwamba wapo baadhi ya vijana wamejifunza ilmu na Allah mtukufu amewaruzuku ilmu na wanajua mambo ya halali na haramu, lakini wao wanafanya mambo ya fawahish, madhambi, mfano wa zina, na wanakata udugu. Fama hukumu haula, ni nini hukumu ya watu kama hawa? Aljawab, jawabu, hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama alladhi rawahu al-Imam Rabi', ambaye ameipokea Imam Rabi', wailun liman ya'lamu wa lam ya'mal sab'a marratin wa wailun liman ya'lam wa lam ya'mal marra. Ole wake yule ambaye anajua ikawa hafanyii kazi kile anachokijua mara saba, na ole wake yule asiyejua na ikawa hafanyii kazi mara moja. Kwa hivyo adhabu ya yule mwenye kujua na ikawa hafanyii kazi ni mara saba ya zaidi ya yule asiyejua. Na imekuja hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama katika sahiha ya al-Imamu Muslim ya kwamba watu watatu ndio watakuwa wa mwanzo kuadhibiwa siku ya Kiyama, na akatajwa katika hao rajulun, mtu a'tahu Allahu ilma, Allah mtukufu amempa ilmu. Ataitwa siku ya Kiyama, ataambiwa ulifanyia nini ilmu nilokupa? Atasema nilifanya kwa ajili yako, nikafundisha, nikatoa mihadhara na mengineyo kwa ajili yako Allah. Mtume sallallahu alaihi wasallama asema kwamba Allah mtukufu atamjibu, atamwambia kadhabta, wewe bwana ni muongo. Kadhabta, wewe ni muongo. Walakin fa'alta liyuqala, ulifanya ili pasemwe kwamba fulani ni mwanachuoni, Fulani na yeye alisoma, fulani kadha, fulani kadha. Kisha patasemwa khudhuhu washabuhu ila nari jahannam, mchukueni na mumvute kiusouso kumpeleka katika moto wa jahannam. Kisha imekuja baadhi ya riwaya zinasema, nadhani zimepokewa na Imamu Muslim, kwamba siku ya Kiyama ataingizwa mtu katika moto wa jahannam. Halafu yake atakapoingizwa katika moto wa jahannam, kutokana na adhabu atakayokuwa anapewa katika ule moto wa jahannam, sayataawadhu ahlu jahannama minhu, watu wa motoni watajikinga kwa Mwenyezi Mungu kutokana na adhabu yake. Yani mtu yuko motoni anapata adhabu, ataingizwa mtu mwingine atapewa adhabu mule ndani, mpaka watu wa motoni watasema Mwenyezi Mungu tukinge na adhabu hii, kwa ukali wake na shida yake. Kisha pataulizwa alikuwa akifanya nini, aambiwe kwamba huyu ni katika wale ambao alikuwa akiwakataza watu mambo alafu yeye anayafanya. Katika hiyo riwaya hasa imekuja ya kwamba mtu huyu ni yule ambaye alikuwa akiwakataza watu mambo kwa dhahir au akiwaamrisha watu mambo kwa dhahir, lakini anapopata faragha yeye peke yake anafanya mambo ya haramu bila kujali Allah mtukufu anasemaje wala Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasemaje. Na wapo jumla katika watu ambao Allah mtukufu aliwajalia elimu, kutokana na wao kutokufanyia kazi ile elimu waliokuwa wamefanyiwa, Allah mtukufu akawatia adabu katika maisha ya dunia ili baadaye wapate adhabu kubwa zaidi katika maisha ya akhera. Katika hao ni yule ambaye imehadithiwa katika surati Al-Maida, kama sijakosea, ya kwamba Allah subhanahu jalla jalaluhu amempa elimu, lakini yeye akafuata matamanio ya nafsi yake na sheitani akamchukua kutokana na matamanio yale, akabaki katika ardhi. Na Allah mtukufu anasema, akamfananisha mtu huyu ni kama mbwa. Ikiwa utamfanyisha kazi yalhath, atakuwa anatoa ule muhemo wa kuchoka, na ikiwa utamuacha pia yalhath, utamuona anatoa muhemo ule wa kuchoka. Ndio mfano wake huyu, amepigwa mtu ambaye ana ilmu lakini haifanyii kazi ilmu yake, yani mfano wake ni mfano wa mbwa. Halafu yake Allah subhana jalla jalalu amemfananisha mtu mwenye ilmu na ikawa haifanyii kazi ilmu yake ni mfano wa punda ambaye anabeba mizigo halafu hanufaiki na ule mzigo wake ambao ameubeba, katika surati Al-Jumua nafikiri. Kwa hivyo mifano yote mibaya amewekewa yule mtu ambaye ana ilmu, halafu yake anaitumia ile ilmu kwa ajili ya kumwasia nani? Allahu subhana jalla jalalu. Kwa ajihadhari mtu kutokana na haya na muombe Mwenyezi Mungu salama. Na yeye asili yake ilikuwa awe ni manar, ni taa yenye kuongoza watu katika mambo ya kheri, asiwe ni sababu ya kupata shaqa na kuingia katika makosa ya milele. Na mambo ya qat'u rahmi, kukata udugu, kwa hakika ni mambo yenye kuchukiza sana, ikawa mtu anawakata jamaa zake. Na sababu kubwa ya watu kukatana udugu ni kibri, sio kingine. Mtu anajiona kwamba yeye ametosheka, hana shida na mtu, na kwa ajili hivyo anakata udugu kwa sababu hana shida naye. Kibri. Hakuna sababu nyingine iliyokuwa kubwa ya watu kukatana udugu kama nini? Kibri. Kalla innal insana la yatgha. Mungu anasema sivyo watu wanavyodhania. Kiukweli ni kwamba mwanadamu hupindukia mipaka katika maasi. An raahu staghna, anapojiona akajitosheleza, anapohisi kwamba nimetosheka, nimetosheka kimali, nimetosheka kifamili, nimetosheka labda kicheo, nimetosheka kieneo kwa namna fulani hivi, au nimetosheka kiilmu, akaona kwamba mimi simtegemei mtu tena. Kwa huwa anaingiwa na kibri na kujiona.
Kwa likitokea jambo dogo tu, basi anaweza akawakata watu akasema mimi sitaki tena. Anaweza akawa ni mtu alikuwa anatoa hutuba akasema sitaki nitoe tena hutuba. Anaweza akawa alikuwa anaweka darasa msikitini, taban anasema haya kwa sababu munasaba asali umekuja kwa mtu mwenye elimu Lakini mtu yani hii majali tofauti tofauti, sawa. Anaweza akawa anatoa darasa msikitini akasema mimi sitaki tena kutoa darasa msikitini. Anaweza akawa ni mwalimu wa madrasa akasema mimi sitaki tena mambo ya kufundisha madrasa. Anaweza akawa ni imamu akasema mimi sitaki tena. Kwa sababu gani? Nimekerana na fulani, nimekulana na alani na Ayani ibn Bayyan. Yale yote yanatokana na maradhi ya nafsi ambayo ni maradhi ya kibri. Hata kama dhahiri ya mtu anajiona kwamba yeye ana kibri, lakini afatishi tena, kwa sababu maradhi ya nafsi ni maradhi mabaya sana. Inakaribia mtu anaweza kawa hajijui kama yeye ana maradhi hayo. Mwenyezi Mungu atukinge nayo, lakini ni maradhi mabaya sana na ni maradhi ambayo yanampelekea mtu kuangamia. Katika maulama wetu Sheikh La Ali al-Jazairi katika moja ya mandhuma zake ambayo inaitwa Bughyatul Maraqi, katika moja ya maneno mazuri kabisa anayosema, wasihhatu taati bil ikhlasi wal ilmi wal kaffi anil maasi akbaruha kabairu qulubi fa innaha min a'zami al uyubi. Maneno muhimu sana haya. Anasema wasihhatu taati bil ikhlasi, kusihi kwa taa, matendo unayofanya we kwa ajili ya Allah ni kwa ikhlasi, wal ilmi, na uwe na elimu ya hilo tendo unalolifanya, wal kafi anil maasi, na uache maasi. Akbaruha, yaliyokuwa makubwa katika haya maasi, kabairul qulubi, madhambi ya moyo. Fa innaha min akbaril uyubi, kwa sababu ni katika aibu mbaya sana ambazo mwanadamu inakaribia hawezi kujijua. Kwa hivyo ikiwa mtu amepata ibtila, amepata mtihani wa haya, yeye arejeshe moyo wake nyuma na atazame yeye anafanya mambo haya kwa ajili ya nani. Kama yeye anawasaidia ndugu zake, atazame anawasaidia kwa ajili ya nani. Je, anawasaidia ili asifiwe, apendwe, ajaliwe, au anawasaidia kwa ajili Allah mtukufu ameamrisha kuunga udugu? Ikiwa anafanya kwa ajili ya Allah, ajue Allah yupo ndo atakayelipa. Kwa yeye aendelee kuwaunga jamaa zake. Na ikiwa alikuwa anafanya ili apate sifa za dunia, ajue kwamba sifa za dunia mwisho wake ni miaka 60 70, anaondoka yeye, anakufa, na wale waliokuwa wakimsifu na wenyewe wanafanyeje? Wanakufa. Alafu wote hesabu yao ni kwa Allah mtukufu, hakuna walichokadimisha. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ameweka msingi. Msingi gani? Msingi wa namna gani ya binadamu tuishi? Akasema, laisa minna man lam yarham saghirana wa lam yuwaqir kabirana, si katika sisi ambaye hawahurumii wadogo wetu wala hawaheshimu wakubwa wetu. Kwa maana msingi wa mahusiano baina ya wakubwa na wadogo, baina ya watu katika dunia ni baina ya huruma na kuheshimiana. Tuhurumiane, tuheshimiane. Mdogo amheshimu mtu mzima na mtu mzima amhurumie mdogo. Hapa mambo yatafanyaje? Yatakwenda. Lakini inapotokea mdogo akapanda kibri, akajiona na mimi nimeshakuwa, kwa sababu gani? Labda kwa sababu ndevu tu zimetoka, au kwa sababu na yeye kapata ilmu kidogo, au kwa sababu katoka kama hivi, labda sie tunakwenda Oman tunasoma, katoka kidogo karudi, au kwa sababu labda na yeye Mwenyezi Mungu kafungulia katika biashara, au labda kwa sababu kapata familia kubwa, labda mambo mengi ambayo yanatokezea, au sio? Alafu akapata kibri, basi ajue anaingia katika hasara, na hayo sio malengo ya kuletwa kwake katika dunia. Na inamtosha mwenye kibri aitazame nafsi yake, kwa kitu gani hasa yeye anafanya kibri, kipi alichopewa cha ziada ambacho mwenzake hana. Maana wenyewe wanasema yule nzi akiwa anafanya fanya hivyo, ukimuona nzi akitua pahala unamuona anafanya fanya hivyo, au sivyo? Maana yake nini? Na mara anapeleka mikono yake, maana yake nini? Anakwambia wewe ukijua kwa hivi, mwenzako anajua kwa hivi, au sivyo? Watu wa hikma wazee wetu wanatuambia, Mwenyezi Mungu awahifadhi. Maana yake nini? Maana yake hata kama una ilmu, hata kama una ilmu, hata kama una mali, hata kama una cheo, hata kama una biashara, hata kama uko vipi. Umefahamu? Wewe unajua hili, basi ujue wenzako wanajua hili. Na katika hili inaletwa hikaya kwamba mzee mmoja alikuwa anaendesha qarib kidau katika nini, amewapandisha vijana watatu wametakaraji katika mambo ya science na mambo haya ya elimu za dunia. Wale watu wakawa wanamfanyia istihza yule mzee, wanamwambia mzee, wewe ungesoma we unajua biology we? Yule mzee asema mimi sijui biology. Mwingine anamwambia wallahi mzee, ungesoma wewe ungekuwa na akili sana, unajua physiology we? Mzee asema mimi sijui physiology. Anamwambia mzee, wewe ungesoma wewe sijui unajua sijui nini nini nini, wanamtajia vitu maskini hajui. Basi wakati wanakwenda, mara ikapigwa dafrau, upepo umekuwa mkali, bahari imechafuka. Mzee akawauliza na wale vijana, akamwambia vijana, na nyie mnajua kuogelea goloji mnajua na nyie au hamjui? Vijana akamwambia mzee, hatujui, tusaidie. Maana wale walimwambia mzee, kwa kuwa hujasoma hizi elimu umepoteza nusu ya umri wako. Akawaambia basi na nyie kama hamjui kuogelea goloji hapa mmepoteza umri wenu wote. Mzee akachupa kwenye maji, kapiga maji mwenyewe, yuko nchi kavu anawatazama. Sasa usijighuri hadi kwa sababu kadha sababu kadha ukajighuri. Wajua tu kwamba Mwenyezi Mungu kagawa ile. Wewe umepewa hichi na huyu kapewa kile na huyu kapewa hichi, ili sote tukae pamoja tusaidiane. Wewe leta chako na mimi naleta changu na huyu alete chake na huyu alete chake, tuunganishe pamoja, yalla yalla, twende zetu. Na lengo lote tufikie wapi? Tukamatane mkono kwa mkono hadi peponi. Tukiingia sote peponi, alhamdulillahi rabbil alamin, ndio lengo. Kisha mtu anapata kibri kwa lipi? Ametoka wapi huyu mtu? Ametoka kwenye maji machafu yenye kunuka. Kuna mtu ametoka njia isiyokuwa hiyo? Sote tunatoka huko. Haona jiona bora kwa lipi? Haya, halafu wewe unakwenda wapi wewe? Unajiona wewe bingwa, unaenda wapi wewe? Unakwenda kuwa ni mzoga wenye kunuka, au sivyo? Siku mbili ukifa hapa hakuna anayeweza kubaki na wewe katika dunia. Unatupwa katika kaburi, kisha habari yako. Hakuna hata yule anayekupenda atasema jamani tukamstiri. Ndio mwisho wake. Kwa lipi? Na baina ya hapa hali mbili hizi, watu wote wanakwenda msalani, au sivyo? Kuna mtu anakwenda kutoa dhahabu kule. Unajiona kwa lipi we? Tatusamehe kidogo wazee, kama inawezekana lugha imekuwa kali kidogo. Lakini yani unataajabu ukimsikia mtu anajiona kiburi, eh? Ajiona yeye keki, ajiona yeye wale wa pilau au kadha, wafahamu? Unamshangaa maana yake, unamshangaa yani kwa lipi yani? Haya ni mambo ya kawaida ya kupita. Umepewa kadha, umepewa kadha, umepewa kadha, kawaida sana. Wewe unafanya mchezo wa kuigiza tu hapa ndugu yangu, huna mpya hapa, unafanya mchezo wa kuigiza. Ushaona mchezo wa kuigiza? Kuna ule steering, basi wewe ndio steering wa mchezo wa kuigiza. Una act, ukifika mwisho unaambiwa mchezo wako umekwisha. Alafu siku ya kiyama unakwenda unaplayiwa mara ya pili. Basi mzee uliact hivi, unapewa takwimu sasa. Uliact vizuri, nenda zako janna. Uliact vibaya, ingia zako motoni. Ndio maisha tunayoishi. Ndio maana mtu akifa tu, cha kwanza hana hata mali moja, au sivyo? Zote zimehamia kwa warithi. Kwa nini? Kwa sababu wewe una act tu. Zinahamishwa, anapewa mwingine, akishapewa mwingine na yeye anafanyaje? Ana act na yeye mchezo wake, mambo yamekwisha. Sasa mtu act mchezo wake ukiwa vizuri. Act mchezo wake ukiwa vizuri. Ala kuli hal, kwa hukumu yake, sababu ni mtu ambaye ana, kwa mujibu wa hili swali kwamba amepewa ilmu, kwa hiyo anajua haya tuliyosema. Lakini binadamu kama anavyosema Abu Muslim, nafsi ina ghaflatun wa futuru. Wakati mwingine mtu anajisahau, na wakati mwingine ile kiburi cha kibinadamu kinampanda mtu, hata kama hakukumbushwa inakuwa taabu kidogo. Kwa hivyo kiwa mtu ambaye yupo katika hali kama hizi, Mwenyezi Mungu atukinge nazo, ajidiriki kabla ya kuondoka kwa wakati. Maisha ni mafupi, na karibia atamaliza mchezo wake wa kuigiza, halafu uende ukaplaiwe tena siku ya Kiyama, halafu atazame ni kwa namna gani alivyouweti. Tunamwomba Mwenyezi Mungu salama, wallahu a'lam. Swala la pili, ma hukmu rajulun yusalli khamsa salawatin Walakinahu yahmilu qalban aswadan liikhwanihi la yuhibbu alkhaira lilakharin. Nini hukumu ya mtu anasali sala tano lakini ana moyo mweusi kwa ndugu zake Waislamu, hapendi kheri kwa watu wengine, watu wakiadimisha kheri, huyu amepata maradhi ya hasad na hiqd, maradhi ya hasad. Na maulama wanasema maradhi ya hasad ni nguzo miongoni mwa nguzo za ukafiri. Hasad ni nguzo miongoni mwa nguzo za ukafiri na haina faida. Kama anavyosema mshairi, lillahi darul hasadi badaa bisahibihi faqatala. Uzuri ulioje wa hasadi, unamwaza yule hasidi ndio unamuua, kwa sababu hasidi hana anachopata, hana anachopata. Mtu mmoja katika mahasidi, katika visa vinatolewa, alijiwa na malaika akaambiwa, bwana, tutakupa kila utakachoomba wewe, ukiomba moja jirani yako atapewa mawili, unaomba nini wewe? Akafikiri yule hasidi akasema, nitofoeni jicho moja, jirani yake apate kutofolewa mawili, apate kuna nini mawili. Sasa tazama hasidi alivyo, yani yuko tayari kujidhuru yeye, almuhimu tukose sote, lakini na mimi nidhurike, hakuna tatizo. Sasa hii haya ni maradhi. Kwa huyo amepatwa na maradhi ya hasadi. Wa katika athari imekuja kwamba alhasadu yakulu alhasanati kama taakulu naru alhatab, hasadi inakula mema kama ambavyo moto unakula kuni. Kwa hivyo mtu aliyepatwa na maradhi haya ajidiriki pia na yeye nafsi yake, ajue kwamba mwenye kukadiria ni Allah subhana jalla jalalu, na Allah mtukufu kukadiria mambo ya kheri, alafu alifanye fulani, wewe liombee dua lile la kheri, weka na wewe nia kwamba na mimi nikipata jambo zuri na mimi nitafanya, utapata thawabu katika hilo. Wallahu aalam. Maradhi ya hasadi kwa hakika inataka muhadhara peke yake, inataka muhadhara peke yake, lakini hiyo ndo ala ma qadara min at-taysiri wa ma tayassara min at-taqdir. Hal yajuzu li shakhsin yaishu fi Tanzania ittiba'u sawmi shahri Ramadhana li dawlatin takhtalifu al-matali'? Anasema ili swali ya kwamba je, inajuzu kwa mtu ambaye anaishi Tanzania kufuata mwezi wa nchi isiyokuwa ya Tanzania na wanatofautiana matali. Swala linajirudia kila mwaka, na sasa hivi tushaingia kwenye mambo ya Arafa, au sio? Tutakuja tena maswala haya, sallallahu alaihi wasallam. Lakini chanzo cha maswala haya ni kukosa ilmu. Sababu hata jana nimekuja maswala ya Arafa nimeulizwa, lakini sababu yake hasa ni watu kukosa ilmu na kufuata ushabiki katika dini. Kimuuliza mtu, kwa nini wewe unafuata dola isiyokuwa ya kwako Tanzania, labda unafuata zako, wengi wanafuata Saudia, Maka, Atakwambia kule Maka, kule Maka, au sio? Unamuuliza vizuri, chukua Qur'ani na Sunna na hadithi za Bwana Mtume, weka, nitafutie sehemu iliyosema fuateni Maka. Hapati. Kwa ni ushabiki tu, hakuna nyingine. Wengi ni nini? Ushabiki tu. Ukimuuliza Arafa, kwa nini wewe unasema tufunge mwezi 8 kwa mujibu wa tarehe zetu hapa, labda mwezi 8, wakati kule wao mwezi 9, kwa nini? Jawabu yake atakwambia nini? Atakwambia wale pale naona kwenye TV wamesimama. Tayib, Qur'ani na Sunna hizi hapa, nionyeshe pahala waliosema Mtume na Allah amesema kwamba ukiwaona watu wamesimama na wewe funga, au na wewe sali, au wafuate Maka katika hili. Wala usigombane na mtu. Mengi haya ni mambo ya nini? Povu la ushabiki tu. Mtu anakuja anafoka, lakini ushabiki tu, hana dalili hata moja. Ukitaka wewe, yani ukitaka, maana kuna hiwari, majawabu ya aina mbili tofauti. Ukitaka kumjibu mtu ambaye hafahamu, ni mtu wa kawaida tu, kachanganya changanywa na ili zogo la watu ambao kama sisi tusiokuwa na ilmu, We muulize tu kwamba hizi TV hapa zimeanza kudhihiri miaka mingapi? Hapa kuna wazee wetu wamediriki, walikuwa wanafunga na walikuwa wanasali sala zaidi, hawajui hata kama watu Maka wamefika hawajafika.
Walikuwa wakifanya vipi? Au sivyo? Swala jepesi kabisa. Sasa hii dini inabadilika kwa mujibu wa vile siku zinavyokwenda, au kuna mambo ambayo ni thabiti hayabadiliki? Kwamba kuna mtume mpya alokuja akasema zikija TV mkawaona kule Maka, sasa wafuateni. Tayib, na nini hukumu za wale waliofunga zamani? Mtu atakosa jawabu, mtu atakosa jawabu, ataruka, ataruka, atakutoa, umefahamu? Mwisho wa siku atakuita wewe ni mtu wa bid'a, wewe hufuati sunna, wewe hivi, umefahamu? Atakurushia tuhuma, na wewe unaogopa kuitwa mimi ndo sifati sunna, utaogopa, umefahamu? Lakini ukitaka kuyajibu haya masala kiilmu, umefahamu, hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iko wazi, hadithi ya Kuraib. Hii hadithi wameipokea, yani kama si hapa labda akisema mtu akisema mimi naongea labda ibadhi, fahamu? Hadithi haijapokewa katika vitabu vya kiibadhi. Hii hadithi imepokewa na wanachuoni wa Ahlus-Sunna wal Jamaa, lakini hadithi inakubalika kote, kwa ibadhi, kwa sunni na kwa Shia, kwa sababu hadithi ya Mtume hata kama imepokewa na wengine, au sivyo? Hadithi ya Kuraib, hadithi maarufu, kaipokea Imam Muslim, sahihi, watu wote wanaikubali kwamba Sayyid Abdullah ibn Abbas alimtuma Kuraib, au mama yake, sijui mama yake Al-Fadhl ibn al-Abbas alimtuma Kuraib aende zake Sham. Akaenda zake Sham, aliporudi wakamuuliza watu wa Sham wamefunga lini? Akawaambia wamefunga Jumamosi. Kina Abdullah ibn Abbas Maka wakasema sisi tumefunga Ijumaa. Kuraibu akamuuliza Abdullah ibn Abbas, hamtosheki na kuonekana mwezi kule Shamu, na Muawiya ambaye ndio kiongozi wa dola kauona kule, nyinyi hamtosheki? Abdullah ibn Abbas akamjibu kwa sarihi al-ibara, hakadha amarana Rasulullah, hivi ndivyo alivyotuamrisha nani? Mtume. Hadithi sahihi, haina shaka. Hivi ndivyo alivyotuamrisha Mtume. Yani Mtume katuamrisha kila mmoja afuate mwandamo wa wapi? Wa miji yake. Ndio alivyoamrisha Mtume. Sasa mwenye kutaka taklifa ndio anajipa sasa taklifa mwenyewe. Kwa hivyo haya masala kiilmu, yani ukija ukitazama ile kiilmu hayana jidali kubwa. Jidali kubwa ipo kwa nani? Kwa sisi wajinga huku. Haya, njoo wewe kwenye masala ya Arafa ambayo yanakuja leo hapa kile. Bora tuyafanyie tahlili kabisa, maanake huenda maswali yake hapa. Unamuuliza mtu wewe, kwani wewe unasimama Arafa au unafunga? Sawa? Swali dogo tu hili. Anakwambia la, mimi nafunga. Tayib. Kwa hiyo mambo ya kusimama ni mengine na mambo ya kufunga ni mengine. Tushakuwa na masala mangapi hapa? Mawili. Tuna masala ya kufunga na tuna masala ya kusimama. Kusimama ni wapi? Maka. Kufunga ni jambo am kwa watu wote. Tayib. Unamuuliza wewe, amri ya kufunga imekujaje? Tazameni hizi amri. Mtume anasema sumu liruyatihi. Yani masala ya kufunga yote kwa umuman yameshikamana na kuonekana kwa nini? Kwa mwezi. Kwa hivyo wewe ukiuona mwezi anza kuhesabu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, funga Arafa, 10 sala Idi. Hii maulama wanaita sababu. Sababu ya sisi kufunga ni kuonekana kwa mwezi. Hii ni sababu. Hii ni nini? Sababu. Kwa nini sisi tunafunga? Kwa sababu tayari umeshaonekana mwezi wa Dhulhijja. Haya, kuna jambo la pili. Jambo gani? Kuna kitu wanaita munasaba. Munasaba sio sababu. Munasaba ndo kile kisimamo. Kile kisimamo ni munasaba. Yani labda nikufafanulieni hii ibara msikilize, yani kwa lugha nyepesi. Ikiwa mtu kazaliwa tarehe 19 mwezi wa 5 siku ya Jumatano, mwaka kesho ukija akafanyiwa happy birthday, wanafanya baadhi ya watu. Hatujasema mambo ya halali ni haramu hapa, Hapa mfano tu. Alafu ikaangukia tarehe 19 mwezi wa 8 ni siku ya Jumanne, watasherekea Jumatano, watasherekea Jumanne. Yaani watafuata tarehe au watafuata siku?
Na tarehe, hawapati siku. Funge siku ya 9 ya mwezi wa Dhulhijja, hiyo ndio siku yetu ya kufunga. Imekuwa ni Jumatano, kheri. Imekuwa ni Alhamisi, kheri. Na wale wa Maka na wao wanatakiwa wasimame mwezi gani? Mwezi 9 Dhulhijja. Sawa, itakuwa ni Jumatano, itakuwa ni Alhamisi. Kwa kutofautiana kwa siku, kwamba wao wamesimama Jumatano, si tumefunga Alhamisi, si tatizo aslan. Tatizo ni ikiwa tutatofautiana nini? Tarehe. Matokeo yake, angalia habta ilivyotokea. Hata mwaka jana nilikuwa zangu Omani, nikashangaa sana baadhi ya watu hawaogopi, wallahi nataajab. Anawaambia watu katika msikiti amewekea darsa, anawaambia watu hata kama imetokea watu wamesimama huko kwenu ni mwezi 8, nyie chinjeni mwezi 8, yani fungeni mwezi 8, mwezi 9 kaeni, mwezi 10 ndio mkasalidi. Tangu nzaliwe ndio kusikia fatwa ya namna hiyo, kwamba watu wafunge mwezi 8, mwezi 9 wakae zao murtahin, mwezi 10 wakasalidi. Hayajatokea hapo ulimwenguni. Haya, kuna jambo lingine ambalo watu wengi huwa wanaliamshia zogo na hivi, na wala sio kubwa yani. Hakwambia Mtume amesema yaumu Arafa, siku ya Arafa, hajataja tarehe. Yaani ukimtazama mtu kama huyu unamuonea huruma kwamba huyu bado yeye kazongeka tu huyu. Unamwambia haya yaumu Arafa, Mtume kasema Jumatano au kasema Alhamisi? Hajasema, sivyo? Kasema yaumu Arafa. Unamuuliza haya watu wa Maka wamejuaje kama yaumu Arafa ni siku ya Jumatano? Wamejuaje wao? So wamejua kwa tarehe na wao. Tunarudi kule kule kwenye tarehe. Sijui mnanifahamu Waislamu? Ni vile vile, yani hakuna mahala. Halafu haya mambo yalikuwepo zamani. Yani likitokea tukio kubwa, ile tarehe badala ya kuitwa kwa tarehe, ule munasaba unapewa jina la ile siku. Kwa mfano yaumu Badr. Kila Ramadhani hapa hata wenyewe wakituwekea darsa 17 Ramadhani ndio ilotokea Badri, vita vya Badri al-Kubra, madarsa yanafanywa, au sio? Hawajahipo kusema yaumu Badri ni siku ya Jumatano ilitokea, hawajahipo hata siku moja, na wao wanaangalia tarehe tu. Wakati ukiingia katika Qur'ani, Mwenyezi Mungu hajaita yaumu Badr kwa tarehe, ameita kwa siku hivyo hivyo, yaumu Badr, siku ya Badr. Yaumu Hunaini imeitwa hivyo hivyo, yaumu Hunaini. Mambo mengine yote ndio hivyo hivyo. Na hivyo hivyo hata katika masherehe ya kawaida unasikia tarehe 9 Disemba siku ya uhuru, au sivyo? Siku ya uhuru haina maana Jumatano, haina maana ile ile tarehe 9 Disemba. Kwa hivyo wala usichanganyikiwe wewe ukisikia siku ya Arafa, haina maana nyingine, maana ni ile ile tarehe 9 Dhulhijja bas. Na wala hakuna mashaka juu ya hii kwamba mtu ambaye anafuata, maana ziko rai mbili hapa. Rai ya kwanza watu wanaofuata wanaodai, maana mimi siwaamini, mimi binafsi siwaamini, wanaodai ya kwamba wanafuata mwezi wa kimataifa. Umefahamu? Wanaodai ya kwamba wanafuata mwezi wa kimataifa, mimi siwaamini. Na sababu ya kutokuwaamini ni kwamba hawana msimamo katika rai yao hii. Ramadhani hii iliyopita watu wa Mali wameanza kabla ya nchi zote duniani. Hii sie tunakule Mali, tunasoma na watu kutoka Mali, tunamuuliza mmeanza lini? Ilikuwa siku kama Jumanne, anasema sie tumeanza Jumatano kama sikosei. Wakasema Mali wameanza siku ya Jumanne. Na wala hatukusikia hapo mtu anayesema anafuata mwezi wa kimataifa aliwafuata watu wa Mali, hatukusikia. Hii nakwambia ni mwaka jana, lakini walipotangaza mabwana wakubwa wakisudia, watu wakafuata. Idi imeingia. Idi ilivyoingia watu wa Mali wameanza kusali Idi, na sio wa Mali peke yao, kuna adidi mina dual katika nchi za Afrika Kaskazini wameanza kusali Idi kabla ya nchi zote duniani, wala hatukusikia wale wenye kufuata mwezi wa kimataifa walisali Idi, si Tanzania, si kokote duniani. Lakini walipotangaziwa mwezi wa kuandamishwa, na wao wakafanyaje? Wakafungua. Kwa hawana msimamo katika, yani sio kwamba ni rai haipo, ipo, tunaheshimu rai yao, lakini wawe na msimamo katika hiyo rai basi. Umefahamu? Wasiwachezeshe watu wakawalisha Ramadhani, wawe na msimamo katika hiyo rai yao. Kama ushaona hii ndio rai nimekinaika nayo, kuwa na msimamo nayo, hakuna ishkali, ni rai miongoni mwa rai za Waislamu, au sivyo? Tutajua.
Sasa tujalie kwamba hawa watu wapo na wamekaa katika huo msimamo wao, sawa? Hawa watu wapo na wamekaa katika huo msimamo wao, hakuna ishkali, sawa? Wao hakuna ishkali kwamba mwezi umeandama wakasema tunafuata huku tunafuata huku, watajua wao, unaona una mwandamo wa mwezi. Lakini yule ambaye anafuata mwandamo wa kila pahala na mwandamo wao kama ilivyokuja katika sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, usibabaishe na zogo. Wewe fuata mwandamo ambao umetangazwa na mamlaka zilizopo, sawa? Walillahi alhamdu wa shukru kwamba mpaka sasa Waislamu tuna neema. Neema gani? Kwamba Waislamu tunatoka wenyewe tunauangalia. Maana kuna mtu mwingine anakuambia mwezi wa BAKWATA huu, mwezi wa BAKWATA hatuamini. Tayib, sisi tunatoka wenyewe tunautazama. Wewe achilia mambo ya BAKWATA. Tunatoka wenyewe tunautazama ule pale. Tumeuona tunafungua, au sivyo? Hatujauona jana hapa imamu alikuwa anatazama, katazameni mwezi. Watu wameenda kutazama haujaonekana. Watu leo wameambiwa kamilisheni, wamekamilisha. Kuna haja tena? BAKWATA wanatangaza kwamba wao ndio rasmi serikalini, lazima wapeleke barua kwa ajili ya kuhadidi tarehe ya nini? Ya Eid al-Fitri, watu wapewe likizo, au sivyo? Sababu wao ndio wamepewa mamlaka pale, au sivyo? Kwa lazima wafanye jukumu lao, lakini kutazama, sote tunatazama, walillahi alhamdu wal minna. Kwa hivyo kimsingi hoja hasa hakuna. Na mimi natamani kwa viongozi wa msikiti hapa waweke kitabu cha Sheikh Juma Al-Mazrui kinachoitwa Tawdihul Adilla fi Ahkam al-Ahilla, dalili zilizowekwa wazi katika masuala ya kuonekana mwezi. Kitabu hichi Sheikh Juma Al-Mazrui amekiandika kujibu baadhi ya hoja ambazo wamezileta wale wenye kusema mambo ya miandamo ya kimataifa. Kazijibu kielimu. Ni kitabu kizuri sana sana sana, tena zaidi ya sana. Kiwekeni, watu wanaweza kupata kupiga kopi wakapige kopi, wasome wao wenyewe, watu wafahamu mambo ya dini yao, siburuzwe buruzwe katika dini. Na mnaweza pia mkaweka kitabu cha Ikhtilafu al-Matali, kutofautiana kwa matuluu ya mwezi kwa maulama wa madhehebu nne, madhehebu za Kisuni, kimeandikwa na Samahatu Sheikh Ahmed Al-Khalili na kimetarjumiwa kwa Kiswahili na Sheikh Munir bin Aziz Al-Masruri. Kipo. Kama hakipo, hata Sheikh Sultani anaweza akasema na mimi tukakituma huko Manyoni kikafika, hakuna tabu. Watu wasome wapate kufahamu haya mambo na wasiburuzwe. Wallahu a'lam. Imekuja swali, nini hukumu ya mwanamme kunyoa ndevu? Allahu a'lam. Kuja swali, sala ya safari inajuzu vipi? Yani masala yana khilaf, masala yana khilaf kwa madhehebu za Kiislamu. Masala yana khilaf kwa madhehebu za Kiislamu. Maibadhi hawaruhusu mwanamume kunyoa ndevu, maibadhi. Sawa? Mashafi sina hakika ya hukumu zao, na madhehebu zingine za Kiislamu sina hakika ya hukumu zao. Na zipo baadhi ya akwali zinanasibishwa na maulama wetu wa Kimaghrib, lakini sijawa na uhakika nazo, kwa hivyo siwezi kuzifanyia hikaya. Lakini lile ambalo wanalitolea fatwa mashekhe wetu hawaruhusu. Sawa? Hawaruhusu. Jambo la pili, swala ya safari inajuzu vipi na muda gani? Ukikaa mfano miaka 5 itakuwa haifai tena. Swala ya safari haina muda maalum. Swala ya safari haina muda maalum, hata kama mtu atakaa miaka 5, 6, 7, na tujalie mtu amepelekwa zake Dar es Salaam anaumwa, yeye kwake Manyoni, na anaweka nia kwamba atarejea zake wapi? Manyoni. Halafu kakaa zake Dar es Salaam muda, umefahamu? Madamu yeye amekaa kule na anayo nia ya kurejea hapa na hajahamisha watani yake, bado ataendelea kuwa ni msafiri. Kwetu sisi maibadhi, sala ya safari, maibadhi na mahambali katika Ahlusunna wal Jamaa, sala ya safari haina wakati maalum. Muda wote ambao mtu atabakia katika safari atakuwa ni msafiri mpaka pale atakaporejea. Ama madhahibu zingine za Ahlusunna wal Jamaa wameziwekea time, lakini kauli hii ni dhaifu kwa sababu haina dalili. Dalili ya hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, sawa, hakuna hoja. Ametaja mambo haya Alimamu Shaukani katika kitabu chake Nailul Awtari, na katika Ahlusunna wal Jamaa. Mwanzo alikuwa Shii zaidi, baadaye akawa Ahlusunna wal Jamaa Hanbali. Kataja jumla ya hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama kwamba Mtume alikuwa akienda safari, Akikaa siku 5, akikaa siku 20, akikaa siku 15, muda wote alikuwa akipunguza sala. Kwa hivyo mtu anapokwenda safari anatakiwa apunguze sala ya rakaa mbili, nayo ni lazima. Lakini kuunganisha sala mbili si lazima. Si lazima, na bora watu wasiunganishe kuliko kuunganisha ikiwa hawana jambo la kufanya. Wallahu a'lam. Nini hukumu ya mtoto aliyopata ajali ya gari na baba yake kwa bahati mbaya, na yeye mtoto ndo dereva na baba akapoteza maisha? Yafaa kwa mtoto huyo kumrithi baba yake? Aljawabu, itatazamwa sababu ya kupata ajali. Ikiwa kuna uzembe wa mtoto katika ajali ile, hata mrithi baba yake, kwa mujibu wa rai yenye kufanyiwa kazi katika madhehebu yetu ya Ibadhi, sawa, hata mrithi baba yake. Na sababu yake hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama kwamba muuaji atakayemuua yule mrithiwa wake hatakiwi kurithi. Na wametoa hukumu hii maulama kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya ihtiyat, tahadhari. Kwa sababu ikiachiwa inaweza yakatokea maafa mengi ya watoto kuwaua wazee wao na kusema ni bahati mbaya, apate kuendelea kurithi. Lakini ukifungwa huu mlango ambao wanaita ni mlango wa saddu dharai, kuziba madhara, kwa maana mtu hata chezea masala haya, na hata ikitokea bahati mbaya basi atakuwa imeondoka shubha zote ambazo zinapatikana ndani yake. Wallahu a'lam. Nini afanye Muislamu ambaye msikiti anaosalia imamu anasalisha aliyakuwa yupo na nguo ya isbali siku zote? Nguo ya isbali, ndugu zangu katika imani, ni nguo inayovuka vifundo vya miguu, sawa. Na hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam zaidi ya masahaba 70 wamepokea kwamba Mtume amekataza nguo za namna hii, sawa, ikiwa ni ndani ya sala au nje ya sala. Na ikiwa ni ndani ya sala, imekuja hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama kwamba alimkuta mtu anasali akamwambia, rejea sala yako, fa innaka lam tusalli, hujasali. Bali katika hii riwaya imemwambia kwamba alimwambia nenda katie udhu tena. Yule mtu akaja akatia udhu, alafu akarudi akasali, alafu Mtume akamwambia akatie udhu tena, akatia mpaka mara tatu. Mtu mmoja alikuwa pembeni akamwambia, ya Rasulullah, mfundishe, mwambie huyu hajui. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, pandisha nguo zako. Sawa, kwa hakika mtu atakayesali aliyakuwa nguo zake zimepita vifundo vya miguu, sala yake itakuwa ni nini? Ni batil. Na sisi tumeandika kitabu katika masala haya kutarjimu baadhi ya hadithi kwa Kiswahili. Tumeweka hadithi zaidi ya 12 kama sikosei, zaidi ya 25. Insha Allah tukikifanyia tibaa mara hii tutakapokwenda Oman biidhnillahi taala, tutakituma huku kwa ajili watu wapate kustafidi. Wallahu a'lam. Ni ipi kauli ya wanazuoni juu ya mwanaume anayesali sala zake za faradhi nyumbani? Amesema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi aliyoipokea Imamu Rabi', la salata lijari almasjidi illa fil masjid, hana sala mtu aliye jirani na msikiti isipokuwa sala yake asalie wapi? Msikitini. Na kutokuwa na sala hapa maana yake thawabu zake zitakuwa ni kidogo, sawa. Kwa hivyo mwanamume atakiwa asalie msikitini na wanawake ndio wanasalia nyumbani. Hadithi ya Mtume ndio hiyo iliyokuja kwamba mtu huyu hana sala. Wallahu a'lam. Nini hukumu ya mtu anayevuta sigara? Hukumu ya mtu anayevuta sigara ni hukumu ya mwenye kujiua. Wala tulqu biaidikum ila atahluka, msijipeleke kwa mikono yenu katika kujiangamiza. Na kuvuta sigara ni kujiangamiza. Wala hatuhifadhi sisi khilafu kwa wanazuoni wetu waliopo katika masala ya kuvuta sigara. Kwa nini? Kuna baadhi ya watu wameshikana, wanasema ni makruh. Ndugu zangu, tufahamu kwamba zamani ilivyoanza mambo ya sigara, baadhi ya wanachuoni ilikuwa hawajaiona hata hiyo sigara, hawaijui aslan. Kwa walihadithiwa tu kwamba kuna watu wanachukua, wanafanya hivi, wanafanya hivi, mafahamu. Akapima kwa mujibu alivyohadithiwa, ndo akasema ni makruhu. Na mfano wa haya, yuko mwanachuoni, sitaki nimtaje jina, alihadithiwa kuhusu redio, akaambiwa redio inapiga mziki, inafanya hivi na wanawake wanazungumza, akatajiwa ni mambo mabaya yote. Alivyoambiwa hivyo akasema basi redio ni haramu. Na yuko mwanachuoni aliambiwa kuhusu baiskeli. Tunajua baiskeli ile za Phoenix zile za zamani zina mti katikati, katika wanachuoni wa Arabuni.
Anavaa vikoi kule. Sasa alivyoambiwa akasifiwa ile baiskeli ilivyo, akasema kwa mpango huu atakayepanda baiskeli lazima atakashifika. Umefahamu? Atakashifika. Kwa hiyo akaiharamisha baiskeli. Sasa leo angekuja angeziona sehewa hapa, bila shaka angetuhalalishia, au sio? Tunakaa murtahin, hakuna ishkali. Sasa haya mambo yametokea zamani, wanachuoni walikuwa bado hawajayaona. Fahamu, hawajayaona haya mambo, hawajayaona haya mambo. Sasa imekuja sigara zimeonekana, bali watengenezaji wenyewe wanakuandikia onyo, uvutaji wa sigara ni hatari kwa afya yako. Alafu anakuja mtu anasema si hatari. Tumfanye nini mtu huyu? Summun bukmun umyun, ni kipofu, ni kiziwi, hajijui, hajitambui. Asubiri akachoma katika moto wa Jahannam kama anavyojichoma hapa duniani, hakuna ziada. Na hadithi ya Imam Muslim imekuja, atakajiua kwa sumu basi ataendelea na yeye kuadhibiwa kwa sumu ndani ya moto wa Jahannam milele na milele. Na atakayejiua kwa chuma, sawa, watu wanaendesha mabio mahonda na mfano wa hivyo, akajiua basi na yeye ataendelea kuadhibiwa kwa chuma chake ndani ya moto wa Jahannam milele na milele. Na atakayejiua kwa kujitupa pahala hivi, na yeye ataendelea kuadhibiwa kwa kutupwa ndani ya moto wa Jahannam milele na milele. Hadithi sahihi, haina shaka juu ya mambo yake. Na Samahatu Sheikh Ahmed bin Hamid Al-Khalili, Allah mtukufu amhifadhi, anacho kitabu cha Kiswahili ambacho ndani yake kimeandikwa hukumu ya uvutaji wa sigara. Nafikiri kipo, sijui kama hakipo tukumbushane. Umefahamu, hata tukienda Unguja tunaweza tukakituma, sawa, kikawepo hapa, mtu akataka kusoma na dalili na aya na matakriri ya wana madaktari yote ameyaweka, na ni kitabu kidogo kiasi cha jilsa ya dakika 10 na kimaliza. Wallahu a'lam. Matabibu wamefanya uchunguzi kuwa jicho la nguruwe linafaa kwa binadamu. Je, inafaa kwa mtu kuwekewa jicho hilo kwa tiba yake? Allahu a'lam, sijui ile swali, waulizeni wanachuoni. Inafaa kwa mtu kusali sala iliyompita baada ya sala inayokuja ilimpita bila dharura za kisheria, yani dhuhuri baada ya alasiri, inafaa. Qadha inakuwa analipa, sawa, inakuwa analipa. Na hapa nitaweka tanbihi. Tanbihi yenyewe ni ipi? Kwamba mtu ambaye amepitwa na sala ameziacha kwa makusudi, hukumu yake inatakiwa azilipe, hata kama kaziacha mwaka, miaka miwili, miaka mitatu, miaka minne, shauri yake mwenyewe, inatakiwa azilipe. Dainullahi ahaqu bilqada, deni la Mwenyezi Mungu ndo lina haki zaidi ya kulipwa. Kwa hiyo, na hili ni muhimu sana, watanabahishe mpaka vijana. Vijana wafanya mchezo na sala, umefahamu? Mtu asiache sala. Ukiacha sala maana yake utadaiwa, hata ukitubia inatakiwa ulipe. Kwa hivyo mtu anaweza akajitia warta akaacha sala za miaka, anaambiwa alipe baadaye, akaja akashindwa, ikawa ni mtihani kwake. Kwa hivyo tujitahidi katika mambo ya sala, tuwahimize vijana na hasa wanaoingia baligh, halafu yake wapate kumaliza sala zao haraka. Kufanya harusi kwenye holi inafaa? Na kama hapana, nini hukumu yake? Hakuna tatizo kufanya harusi kwenye holi, muhimu isiwe na mambo ya haramu. Siku ya Arafa tunafuata Saudia au nchi zetu, kila mmoja afuate nchi yake, tumetangulia kulisema. Kuchinja mnyama pindi mtoto anapozaliwa ni sunna au inafaa kufanya hivyo? Mnyama anachinja siku ya saba, sio siku mtoto anapozaliwa, ambayo wanaita hakika. Lakini maulama wetu wanapendelea, Sheikh Hamisi Shakhsi katika kitabu chake cha Minhaju Talibina juzu kama ya 5 hivi, anasema ya kwamba bora kuitwa nasika, bora kuitwa nasika isiitwe hakika, kutokana na ubaya wa tafsiri au ubaya wa hili neno hakika, kwa sababu hakika inatokana na uasi. Sasa bora iitwe nasika, na zipo hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zinaita nasika. Lile lilokuwa muhimu kwamba kuna baadhi ya takalidi zimewekwa, kinachotakiwa ni achinjwe nyama, yule mnyama, ile nyama wagawiwe watu mbalimbali na watu wa pale nyumbani wapate kula na mfano wa hivyo, sawa. Baadhi ya watu wanasema mambo ya kukatakata mifupa haifai, umefahamu? Kati sisi haijathibiti. Ipo riwaya ya Saida Aisha lakini haijathibiti. Kwa hivyo kukata mifupa na kutokukata kwetu ni sawa sawa, hakuna ishkali yoyote, sawa. Halafu yake wengine wanasema sijui chumvi, sijui wana taklidi hivi, sijui chumvi, sijui mambo kama haya. La, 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 inapigwa kama inavyopigwa nyama zingine.
Yaani kinachotakiwa uchinje mnyama, ugawe sadaka ile nyama, khalas, mambo yamefanyeje? Yamemalizika. Kuchinja katika siku ya kuchinja au siku ya Idi ni faradhi au ni sunna? Na nani ambaye anatakiwa kuchinja? Kuchinja ni sunna, sio faridha, sio lazima, ni sunna. Sawa? Na nani anayetakiwa kuchinja? Tabani mwenye uwezo wa kuchinja. Ambaye hana uwezo wa kuchinja hapana tatizo. Na ama kama ni katika familia, manake baba ndiyo ambaye anachinja na anatoa kwa niaba ya wana familia wake. Lakini baba inawezekana na watoto ambao kila mmoja na familia, kwa kila mmoja anaitabariwa kwamba ile ni familia pekee. Na vizuri mtu akachinja, kwa sababu katika baadhi ya riwaya zimekuja mtu atakapochinja basi analipwa thawabu kwa mujibu wa zile katarati damu zinazochuruzika. Kila damu inaposhuka katika ardhi basi analipwa thawabu zake. Na katika baadhi ya riwaya zimekuja kwamba mtu atakapofufuliwa siku ya Kiyama, yule mnyama atakuwa ni kipando chake kumpeleka katika mahshar. Na katika baadhi ya aya zimekuja kwamba malipo yake atalipwa kwa idadi ya nywele zilizopo katika kile kipando. Kuna fadhila kubwa sana katika kuchinja. Kwa hiyo mwenye uwezo asiache, achinje, ni jambo la kheri na ni jambo lilokuwa kubwa. Halafu yake kuna baadhi ya masala yamekuja, baadhi ya watu huwa wanasema kwamba mtu anayetaka kuchinja asikate kucha, asikate nywele. Haya hayajathibiti kwetu sisi, hayajathibiti kwetu sisi. Na hadithi iliyokuja Sheikh Majid Al-Kindi katika mashekhe wetu wa sasa, naye anayo ilmu katika ilmu za hadithi, sawa, anasema hadithi hii haijathibiti, sawa. Kwa hivyo mtu ana mambo haya kutokukata na nini ni mambo yanayowahusu nani? Mahujaji, hayatuhusu sie. Kwa hivyo mtu atafanya usafi wake kama kawaida, sawa, atakata nywele, atakata kucha, na siku ya 10 achinje, wala hakuna ishkali yoyote. Je, ni sunna kumwadhinia mtoto akizaliwa? Sheikh Said Al-Qannubi katika wanachuoni wetu wa hadithi anasema si sunna wala haijathibiti. Na yeye alimzaa mtoto wake akamwita Abdurrahmani, wala hakumsomea adhana wala hakumkimia. Lakini Sheikh wetu Al-Khalili, Allah mtukufu amhifadhi, anaona kwamba hakuna tatizo mtu kusomewa adhana kwa sababu ile ni dhikri, ni jina la Mwenyezi Mungu, na si vibaya mtoto akazaliwa ikawa neno la mwanzo kusikia ni jina la nani? La Mwenyezi Mungu. Na wengi katika maibadhi wameshikamana na fatwa hii ya Sheikh Al-Khalili. Wanafunzi wao, watoto wao wanapozaa, wanapozaliwa wanawasomea nini? Wanawasomea adhana katika upande wa kulia wa mashikio yao. Wallahu a'lam. Kwa hiyo atakayefanya si tatizo, na atakayewacha pia sio tatizo kwamba ameacha sunna. Swali limekuja, nini hukumu ya mtu mwenye uwezo wa kwenda hija na akafa huko hajatekeleza ibada hiyo? Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam imekuja imesema, yule ambaye atakuwa anaweza kuhiji na ikawa hakwenda hija na akafa, hadithi imekuja imesema, faliyamut yahudiyan au nasraniyan, afe akitaka Myahudi au afe akitaka Mkristo. Kwa hivyo kuna hatari mtu huyu atakoseshwa taufiki wakati wa kufa kwake, na atakufa hali ya kuwa ameondoshewa imani katika moyo wake. Mwenyezi Mungu atukinge na haya. Sijui wakati wa dhana na bado. Nimekuja swali. Salamu alaikum. Kwanza pongezi kwa mashehe wetu kwa nasaha zao nzuri. Allah walipe kheri nyingi. Kwa kweli dawa zimenigusa hasa hutuba ya leo. Allah awape wepesi wa kueneza dawa ulimwenguni kote. Ama katika maswali hapo baadaye, unaomba shekhe utufafanulie nini mtu anatakiwa kufanya katika swala zima la tohara pale mtu anapotoka katika jimai na mkewe, taratibu zipoje ili ibada zetu zisiwe na mashaka? Jazakallah khair. Mwenyezi Mungu atunufaishe sie kwanza asemaji kabla ya wengine, maana tushaambiwa hapa, inawezekana mtu akawa msemaji lakini ikawa ye mwenyewe utekelezaji wake ni hafu hafu, nusu nusu, tukaingia katika mtihani. Kwa hiyo tunamuomba Allah subhanahu jalla jalaluhu tujalie kwamba sisi wasemaji kwanza tuwe ni watekelezaji, na Mwenyezi Mungu aturuzuku ikhlasi katika kauli na amal, innahu ala dhalika qadir wa bil ijabati jadir. Ama kuhusu taratibu za kukoga, kwamba mtu anapokuwa kamaliza hayo masuala na mkewe, hadithi kwanza imekuja jambo la mwanzo baina wa baina, maana anaweza kaingia mara ya mwanzo, basi baina yake ameambiwa tofautishe kwa kwenda kujisafisha. Kwanza atoke akajisafishe, Ajiandae kwa raundi ya pili, alafu ndo arudi. Hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zimeashiria hivyo. Atakapo na taban, wakati wa kuingia inatakiwa asome dua, Allahumma bismillahi Allahumma jannibi shaitan jannibna shaitan wa jannibi shaitana ma razaqtana. Mwenyezi Mungu, kwa jina la Mwenyezi Mungu tuepushie na sheitani, yani tukinge na sheitani na umwepushe na sheitani yule ambaye utakayeturuzuku. Ni katika adabu za pili. Na katika adabu za maingiliano pia kutanguliwe na mulatafa. Mulatafa kwa Kiingereza mnaita romance, eh? Mulatafa. Na hii ni sunna ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, na anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba mtu asiingie kama mnyama, asiingie kama mnyama. Tayib. Na katika sunna kwamba atakapomaliza, ikiwa atakwenda kukoga pahala pale pale wakati ule ule, si tatizo, lakini kama hatakwenda kukoga wakati ule ule, atakwenda kukoga baadaye, anatakiwa atie udhu kabla ya kulala, atie udhu kwanza, akimaliza kutia udhu ndo aje alale, halafu baadaye ndo aende akakoge kama ilivyokuja atakavyoamua yeye katika muda wake. Tabana, akitaka kwenda kukoga kuna hali mbili, anaweza akaamua kwenda kukoga yeye mwenyewe peke yake, au akaenda kukoga na mkewe. Yote mawili yamethibiti kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama kwamba alikuwa akienda na mkewe wanakoga. Na katika masala haya pia si tatizo. Watu wengine zamani tukiambiwa ambiwa yale mambo, maji yasirudi, maji yasiingie vamwe, si tatizo haya masala. Mtume sallallahu alayhi wasallam imethibiti kwamba alikuwa akikoga kwa mkono, bado akiingiza mkono yeye na mkewe wanakoga, huyu anamwagia huyu na huyu anamwagia huyu. Kwa hakuna ishkali katika haya maswala. Lakini mtu akiweza kujiweka pale, na sasa hivi mashaallah hakuna mambo ya ndoo, lakini tunayataja kwa ajili bado wengi wanayo. Sasa hivi nyumba nyingi wanajenga na zile rashashi zile za juu juu, au sio? Kwa hivyo mambo mazuri. Ama taratibu za kukoga kuna namna mbili, kuna taratibu ya kisunna na kuna yale ambayo ni wajibu. Wajibu wa mwanadamu ni mambo mawili katika kukoga. Jambo la mwanzo, aeneze maji mwili mzima na apitishe mkono, mbona itadalako. Kwa hivyo akiyafanya haya sawa, ikiwa kafuata utaratibu au hakufuata utaratibu, si tatizo, kukoga kwake kumetimia. Muhimu afikishe maji kila pahala, sababu hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam imekuja, chini ya kila unywele kuna janaba, chini ya kila unywele kuna janaba. Kwa hiyo aingize maji mapuani, aingize maji mdomoni, aingize maji mashikioni, umefahamu? Halafu sehemu zilizojificha kama katika makwapa na zinginezo, baina ya mapaja na mengineyo, yote hizi sehemu afikishe maji. Ikiwa atafikisha maji kila pahala, nini wanaita kukoga kwake kutakuwa kumekamilika, hakuna ishkali. Baada ya hapo tutaendelea baada ya ami kusoma adhana. Kwa hivyo tumetaja hukumu ya kukoga kikawaida kwa wajib, halafu pia kuna hukumu ya kukoga ile kisunna. Mtu anataka kukoga kisunna, jambo la mwanzo anaanza kwa kujisafisha katika lile eneo ambalo linapata najisi, ndio anapoanzia. Akimaliza anatia udhu kama anavyotia udhu wa sala. Akimaliza anaanza, wengine wanataja kichwa, lakini ilichothibiti kwamba hataanza kukoga kwa upande wa kulia, akianzia kichwani. Na namna ya kukoga watu wanajua, unaanza kichwani, unakosha kichwa upande wa kulia, sawa, alafu unakosha kichwa upande wa kushoto, unakuwa umemaliza kichwa. Unakuja upande huu wa kulia, halafu unakosha upande huu wa kushoto, unakuwa umemaliza upande huu. Halafu unakuja upande huu wa kulia, halafu unamalizia upande wa kushoto, hapo unakuwa umemaliza kwa ujumla jamala. Ukimaliza hapo unajimwagia maji mwili mzima, na utaratibu huu ndio ambao alikuwa akifanya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na mtu anaweza akauliza, je, ule udhu mtu anaweza kwenda kusalia au la? Jawabu, ikiwa yeye baada ya kutia udhu atajikamata utupu wake, Hatakwenda kusalia, sawa, atakuwa kautengua. Lakini kama hatojikamata utupu wake, sawa, basi anaweza kwenda kusalia, hakuna ishkali yoyote, kwa sababu hajautengua ule udhu. Wallahu a'lam. Tumejibu maswali mengi katika makaratasi ambayo yalijiwa. Ikiwa kuna watu katika hudhuru walikuja labda maswali wanataka kuuliza mubashara, tafadhali. Kama hakuna tumalize likaa yetu leo, maana hatukutoa fursa kwa sababu ya maswali yalikuja, yalikuwa mengi kidogo. Naam, dhahiri yake hakuna maswali kutoka kwa hudhur. Tafadhali, mbali kidogo na kwa sioni, utasame kama mtu sijamuona, aseme tu kama alaikum salam.
Salamu alaikum. Nauliza kama una wazazi lakini wameshaenda mbele ya haki.
Naam, naam,
Kuna wazazi wametoa wasia wahijiwe, na kuna wazazi hawajatoa usia wa kuhijiwa.
naam, naam,
Sasa nini hukumu ya mzazi wako unaweza kumhijia wakati hakutoa wasia? Hilo la kwanza.
naam,
La pili, katika hali zote mbili, katika familia hamna uwezo yani wa mtu kwenda kumhijia, lakini mna uwezo wa kupata pesa kumpa mtu mwingine ili akafanya nini, akamhijie.
naam, akamhijie.
Tumeelewa?
Naam,
Lakini hapo hapo kuna nafasi mbili. Huyo mtu uliyemwamini anaweza akahiji kweli na akawa tapeli. Hilo la kwanza.
nasallallahu salam.
La pili, nini hukumu ya mali haramu ikatumika kwenye halali?
La hawla,
A, B, nini hukumu ya mali halali ikatumika haramu?
kwenye haramu. Jazakumullah khair amma, barakallahu fikum. Swala, maulama wetu wengi katika masala ya haji, maulama wetu wengi ittifaq ya maulama kwamba inajuzu kwa mtu kwenda kumhijia mtu mwingine. Ittifaq. Amekhalifu hili mwanachuoni mmoja tu, Sheikh Majid Al-Kindi, lakini walobaki wote wamekubali. Na ikiwa mtu ameandika wasia ya kwamba ahijiwe, kuna hali mbili. Inawezekana ameandika wasia hali ya kuwa yeye mwenyewe anayo mali ya kwenda kuhijiwa na hakuwahi kwenda, na ile mali ya ule wasia, kwa maana ule wasia ni katika madeni kwake yeye. Kwa nini? Kwa sababu tumesema dainullahi ahaqu bilqadha, kwa atakwenda kuhijiwa kwa yule aliyeandika wasia. Ama yule ambaye hakuandika wasia ni khiari ya watoto, wakitaka watamhijia, wasipotaka hawamhijii, na hapana ishkali yoyote, yani hawana dhambi katika lile, lakini wakifanya itakuwa ni kheri, kwa dalili ya kwamba alikuja mwanamke kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama akamwambia ya kwamba ya Rasulullah, hakika baba yangu imekuja faridha ya hija na hawezi kuthibiti katika mgongo wa mnyama. Zamani wakihiji kwa wanyama, hawezi kukaa pale akathibiti, akienda mpaka Maka hawezi, akikaa lazima ataberukia upande wa pili, ataanguka. Mtume sallallahu alaihi wasallama akamwambia yule mwanamke, akamwambia, unaonaje lau kwamba baba yako angelikuwa na deni, je, ungemlipia deni lake? Yule mwanamke akasema naam, ningemlipia. Akasema basi hili kwa lile, nenda kamhijia. Kwa hiyo yule mwanamke akaenda kumhijia. Hadithi maarufu wanaita hadithi ya almar'atul khuthamia. Sawa? Kwa hivyo kwa ujumla jamaa hivyo. Ama kuhusu yule anayekwenda kuhiji, anayekwenda kufanya ile hija, anaweza akawa mwaminifu akawa tapeli. Asili yake inatakiwa nyinyi mkitoa ile pesa mumpe mtu ambaye ni mwaminifu, na kama mtu anajulikana utapeli wake mkampa, manake mtakuwa mmeipoteza. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametukataza si kupoteza mali. Mtu inatakiwa ahifadhi mali yake asipoteze. Na ikiwa mnamjua nyinyi ni mwaminifu, lakini ikawa yeye mwenyewe ni khaini wa nafsi yake, hamumjui utapeli wake, basi nyinyi mmetekeleza yale yaliyo kwenu, na Mwenyezi Mungu atakulipeni kwa nia yenu. Ama na yeye atakuwa amekula mali ya haramu, na siku ya Kiyama itakuwa ni moto kwake. Mwenyezi Mungu atukinge na hayo. Kilicho bora, mtu ana mali aende akahiji mwenyewe.
Na mtu isimpitikie akasema hija bwana sio kwa vijana, ngoja nisubiri nimalize ujana wangu alafu ndo niende bwana, nikirudi hapa nitakuwa shehe mimi msikitini sitoki. Hija ni wajibu wa pale mali inapokufikia, ni wajibu wa haraka. Umepata mali tu na ile mali kwamba wewe unaweza kwenda kuhiji, basi imeshakuwajibikia hija, uwe kijana uwe mzee. Kwa hivyo mtu inatakiwa aende zake hija. Na Allah tumependa sana nidhamu za baadhi ya nchi. Yani ukienda kwa mfano nchi kama Indonesia, mara moja tulikuwa tumekwenda Umra, tukakutana na makundi ya Indonesia, kashangaa mimi, kauliza vipi hawa vijana wadogo wadogo katika umri wetu 20 20 hapa 30 wengi hawajafika wale. Kaambiwa bana, nidhamu yao kule mtu haowi wala haolewi mpaka aende hija. Haowi wala haolewi mpaka aende hija. Kwa wanakwenda zao hija kwa makundi, vijana kabisa unawaona. Anatekeleza mtu hija yake mapema kabisa, halafu anarudi anakaa murtah, hadaiwi chochote tena, amebaki anafanya ibada. Na mtu mwingine anasema la, nikienda hija nitarudi kwenye mambo yangu. Yani wewe hujataka kutubia tu kurudi kwa Allah mtukufu. Hata sala ni hivyo hivyo. Ukiwa unasali na una mambo yako, sala ina mtihani, itakiwa utubie. Sawa, na ukifa husali, mtihani mara mbili. Na hija ni hivyo hivyo. Kwa hivyo mtu asicheleweshe mambo ya hija, mtu asicheleweshe mambo ya hija, anaweza aende. Ama kuhusu mali ya haramu kutumika katika halali, sawa. Unaonaje ami, kama mtu ataenda atafua nguo yake kwa kutumia haja ndogo, nini hukumu ya hiyo nguo? Itakuwa imesafika? Basi mfano wa huu ndio mfano wa huyo. Mwenyezi Mungu atustiri. Na ama hukumu ya mali ya haramu ya halali kutumika katika haramu, huyu mtu ni musrif. Mtu akatumia shilingi 100 katika haramu, anahesabiwa ya kwamba mtu huyu anafanya israfu katika mali. Shilingi 100 akatoa 1000, akachukua 500, akanunua zake vocha, akajiunga MB kwa ajili apate kusikiliza mziki YouTube mfano wake, basi 500 anahesabiwa ameifanyia israfu. Na nini hukumu ya israfu? Allah mtukufu anasema innal mubadhirina kanu ikhwana shaytan wa kana shayatini wa kana shaytanu lirabbihi kafura. Hawa ni ndugu zake na mashaitani. Kama unawajua usisuhubiane nao, ndugu zake maana yake jamaa hasa na mashaitani hao. Na Allah subhanahu jalla jalalu, inna Allah la innahu la yuhibbu almusrifina, Allah mtukufu hawapendi wale wenye kufanya israfu, kwa maana ni adui wa Mwenyezi Mungu huyo. Kwa hivyo mtu akiwa anajua ya kwamba, ikiwa mtu anajua ya kwamba huyu mtu ni musrif, anaitumia mali yake kwa ya halali kwa njia za haramu, ajitahidi amnusuru yule ndugu yake, amnusuru yule ndugu yake, amsaidie. Sawa, imekuja hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, msaidie ndugu yako dhalimu au akiwa amedhulumiwa. Dhalimu kama anaitumia mali yake kwa haramu, basi msaidie ili apate kuitumia kwa halali. Wallahu a'lam. Mpe nasaha, mkadimishie na mfano wa hayo. Wallahu a'lam. Sasa ushafika? Nafikiri hakuna swali nyingine. Swali hili linasema inafaa kumhijia mtu kama wewe mwenyewe hujawahi kuhiji. Maulama wetu wanasema la. Hiyo ndio fatwa iliyostakiri kwamba mtu aliye ambaye hajamhijia mtu mwingine haifai yeye kwenda, lazima ahiji kwanza yeye alafu ndo amhijie mtu mwingine. Na maulama wetu wa zamani, kwa mfano Sheikh Abdullah Abu Zaid Riyami, Mwenyezi Mungu amrahamu, alikuwa hana uwezo na anataka kwenda hija. Kwa hiyo akachukua hija ya mtu aenda kumhijia, halafu akaenda zake Makka, huo ni wa karne iliyopita. Halafu akakaa kule. Zama zile ukienda kule unakaa utakapotaka wewe. Akakaa mwaka mzima. Mwaka ule akaenda akahija kwake yeye, halafu akakaa mwaka mzima anasubiria hija ya mwakani, kwa sababu ilikuwa hawawezi ile tanakul, miezi mitano kwenda miezi mitano kurudi, kazi kubwa sana. Akabaki kule mwaka mzima. Halafu ilipokuja hija nyingine akamhijia yule ambaye alimchukulia pesa yake, akamhijia, halafu ndo akarudi zake katika nchi yake. Walikuwa na hima katika kumtii Mwenyezi Mungu, na hakuwa mzee tabani, Alikuwa kijana. Kwa hivyo yani hichi kisa kinatupa kwamba watu wawe na himma katika taa, wawe na jitihada katika kumtii Allah mtukufu, na kila mmoja ajitahidi kutoa kwa ajili ya vile anavyoweza. Mwenye nguvu atoe nguvu, mwenye elimu atoe elimu, mwenye fikra atoe fikra, mwenye mawazo atoe mawazo. Kila mmoja asahim, ajitahidi kwa ajili ya kupeleka Uislamu mbele. Halafu mwisho ambao nataka kueleza, kuna baadhi ya mambo yana khilafu. Kuna baadhi ya mambo yana khilafu katika wanachuoni. Mara nyingi sisi vijana tuna hamasa. Hamasa, eh? Sasa mimi nawahusia vijana hasa kwamba isiwachukue hamasa wakayashikilia baadhi ya mambo wakayatilia nguvu sana, wakati ni mambo ambayo yana nini? Yana khilafu. Yana khilafu baina ya wanachuoni. Mengine wayaachie. Umefahamu? Mengine wayaachie na wayape aujuh, yana waji hii, yana waji hii, yana waji hii, sawa, ili mambo yaweze kufanyaje? Kwenda. Na wewe unamhitajia kila mmoja katika haya maisha, na kila mmoja afanye jitihada ya dini kwa namna ile ambayo anayoweza, kwa kadri vile atakavyojaliwa. Sawa? Kwa hiyo haya ndio umuma ambayo tunaweza kuyasema katika halka yetu ya leo. Na mwisho tunawashukuruni nyote kwa siku hizi ambazo tulikuwa hapa. Inawezekana kuna baadhi ya maneno yamefanya infilati au kadha, tunakuombeni radhi na msamaha. Leo itakuwa ndo halka yetu ya mwisho. Mwenyezi Mungu akijalia, kesho tutakuwa tunaondoka, tunarejea katika miji yetu. Tunamwomba Allah Subhana Jalla Jalala atukutanishe tena katika kheri, na atujalie vikao hivi viwe ni vyenye kuendelea kila mwaka zaidi ya mara moja. Tunamwomba Allah Subhana Jalla Jalalu akuhifadhini, akusameheni, akujalieni kuwa miongoni mwa wacha Mungu, na akuhifadhini nyinyi na mali zenu na familia zenu na wote ambao mko nao na mnaowapenda katika maisha haya ya dini ya dunia na akhera. Tunamwomba Allah Subhana Jalla Jalalu awaponyeshe wale wote wenye maradhi katika sisi na wale wote wenye wagonjwa majumbani, na awaponyeshe wote ambao ni wagonjwa katika Waislamu. Tunamwomba Allah Subhana Jalla Jalalu asaidie kila lilokuwa la kheri ambalo Waislamu wanalikusudia litimie, na Allah Subhana Jalla Jalalu ahifadhi umoja wa Kiislamu na awaweke watu wote kuwa ni wamoja, na Allah Subhana atukutanishe katika janna kama alivyotukutanisha katika dunia. Tunamwomba Allah Subhana Jalla Jalalu atusamehe sisi na wazee wetu, atusamehe sisi na mashehe wetu, atusamehe sisi na walimu wetu, atusamehe sisi na wahisani wetu, atusamehe sisi na kila ambaye anayetufanyia wema katika maisha haya, na kila ambaye ametukusudia kwa kheri katika maisha haya, na kila ambaye atamsaidia kila mmoja wetu katika maisha haya, na atujalie sote tuwe pembezoni mwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama katika janna. Innahu ala dhalika qadir wa bil ijabati jadir, ni'mal maula wa ni'man nasir. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.